Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Ndani ya siku hizo 10 nitaomba OCD. Uko wapi? Nipo. Weka baadhi ya vikosi hapa ambavyo vitakuwa vinasaidiana na watu wa Shanta waanze kujenga kambi yao. Sawa? Hilo la kwanza. Lakini hawa wasiwafanye chochote kwa sababu watakuwa wanahamisha mchanga na nini na vitu vingine mpaka hizo siku 10 ziishe. Sawa? Kwa hiyo wajenge hapa kambi yao, waendelee kujenga. Wakati wanaendelea kujenga kambi yao na hawa wanahamia pale upande wa kule ule na kule nako wasiondolewe pale, kwa sababu tumemwomba, tutamwandikia barua Shanta kumwomba ile eneo la kule aliachie kwanza wakati hao wanaendelea kufanya hizo shughuli. Tunawapa kwa muda ile eneo la upande wa pili kule. Sawa? Tunawapa kwa muda. Kadiri tunapokwenda muda tutawaandikia, tutawajulisha kwa njia ya maandishi. Hatuwezi kusema saizi hapa tunawapeni eneo kwa muda wa miezi 6 au miezi 3 au miezi 4. Wakati huo huo yeye mwenyewe hatujamshirikisha mwenye eneo lake. Kwa hiyo lazima tukae naye tumuombe, akiridhia sisi tunasema pale, ila mimi najua kwa namna ambavyo kama na yeye ana hamu ya kuona wananchi wa Tanzania wanapata maisha mazuri, sidhani kama atatukatalia lile eneo kule. Kwa hiyo mimi nadhani RMO tafuta pia, endelee kutafuta maeneo. Yaani tusiende tumeridhika. Endelee kutafuta maeneo mengine ambayo mwamba wake uko juu. Alafu namba 1, namba 2, hawa watu wakaonyeshwe ikifika tarehe 19 wote wameshaonyeshwa hilo eneo.
Sawa mheshimiwa.
Maeneo yao. Sawa? Sawa. Lakini lengo letu ni kwamba tuheshimu mikataba ya serikali. Huyu mtu kakaa amepiga saini pale, amekaa na mawaziri na viongozi wote wa kiserikali wako kule, wameshuhudia utiaji wa saini. Leo hii anataka kuanza kazi, miezi 3 yuko nyuma, anataka kutupeleka mahakamani. Haya, leo hii huku kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya. Wasipochukua hatua, sisi tunakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tunajua mnaumia kiasi gani, lakini mwanzo wa ngoma lelele. Utakavyoenda kule utaanza taratibu taratibu, utajua aina gani ya mazingira yaliyopo ili tuweze kuendelea na hili zoezi.
Eneo hili lilikuwa chini ya Bafex awali.
Bafex.
Bafex ambao walikuwa na retention license hapa. Lakini baadaye ikafutwa, lakini akaenda akawa, lakini ikatangazwa tena tenda ya wazi tu ya kimataifa ambalo kuna mwekezaji ameshinda. Sasa mwekezaji baada kushinda amepewa muda na serikali wa kuja kuchimba kwenye eneo hili kwa sababu yeye ndio anayemiliki eneo hili kisheria. Yalikuja maelekezo, ndugu hawa tuwatoe. Lakini baada ya maelekezo yale tukasema hapana. Tena alikuja kuniambia RMO huyu hapa. Kitu cha kwanza nilichomuuliza, tunawatoa hawa tunawapeleka wapi? Nikamwambia mimi siko tayari kushiriki kwenye hilo zoezi. Ukitaka tushiriki na mimi niwemo, tutafute kwanza sehemu ya kuwapeleka hawa. Hata kama wanachimba kinyume cha sheria, lakini wamekuwa wakichimba. Tukatafuta hilo eneo, nikaja nikakutana nao Makongorosi hawa hawa, nikaongea nao, nikawaeleza hilo. Siku ya kwanza tulipokutana tulielewana vizuri sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kesho yake tena nikapata taarifa wamelikataa eneo hilo hilo, nasema sasa tulitaki. Sasa bado jana tulifurahi na mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Vipi? Wakasema hilo eneo kule sijui kuna maji chini, sijui kuna nini, wakaleta hoja hilo eneo wanalita kwa Mrusi. Kwa hiyo wakakataa huko kwa Mrusi. Mimi nikarudi tena kuambia wataalamu wangu, kama wamekataa mimi sijakata tamaa, tutafute eneo la pili. Bado mimi hawa ni watu wangu, tukiwatoka tuwapeleke eneo jingine. Wakaenda wakachakata, wakaja na eneo la pili. Eneo liko Manyanya. Manyanya.
Manyanya.
Tukakubaliana kwamba ile eneo sasa tutawahamishia kule. Nikawaita viongozi wao hawa, tukakaa, nikawaeleza, wakaniambia mkuu, sisi huko hapa, sisi tumegewe pale, pale pale tunapofanya kazi, tukatie hapo hapo. Kwa kila ukienda ukizunguka road, tukatie hapo hapo. Sasa mimi nawaambia Kwanza hawana leseni. Kule ninakowapeleka kwa mara ya kwanza hawa nawaambia ndio mtamiliki leseni za uchimbaji. Sisi tutawasaidia kila kinachowezekana kilicho kwenye upande wetu, lakini mpishe eneo ambalo sio la kwenu.
Wamekuwa wakichimba kiwiziwizi hivyo kwa sababu eneo ni la TFS, na of course na wao walikuwa na harakati za kutafuta kuwa wapate eneo huko, lakini sasa baadaye eneo likaingia kwenye tenda na tukawaambia, na tumefanya initiative ya kuwatafutia maeneo na mpaka sasa maeneo yako tayari, na jana nimepata taarifa ni maeneo ni mazuri na kuna miamba ya kutosha. Kuna wataalamu, mkuu wa wilaya ameorganize wako kule sasa hivi wanamalizia ripoti. Kwa hiyo eneo la Manyanya ni zuri na lina miamba mizuri. Kwa hiyo kwa upande wa huku tayari Shanta walishinda, kwa hiyo na wao walitaka kuanza kazi mapema iwezekanavyo, kwa sababu na wao wamepewa deadline. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa nilikuwa nataka niseme hivyo